7 waliotuma maombi ya kujaza nafasi hizo na kuruhusiwa kufika awamu ya mahojiano.
Us what they know about these candidates, if they have positive things to say about them, if they have concerns that they need the JSC to know about, they will have that opportunity. And we are looking at a situation unlike last time where the candidates will have an opportunity to address any concerns raised before they appear for the commission.
Ikisalia mwezi mmoja na wiki 2 kabla ya watakaohojiwa kufika mbele ya jopo la watu 10 watakaohojiwa, Jaji Alnashir Visram atakuwa wa kwanza kupitia kwenye msumeno wa tume ya JSC saa 3 asubuhi hiyo tarehe 29 mwezi ujao. Atafuatwa na majaji Msagha Mbogholi, David Maraga na kisha aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya wataalam wa katiba Nzamba Gitonga, Jaji Roselyn Nambuye na hatimaye Jaji Smokin Wanjala siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi Septemba. Tume hiyo itapumzika kwa siku 3 na kisha kurejelea mahojiano ya wale wanaotafuta kujaza nafasi ya naibu jaji mkuu. Katika wadhifa huo, wa kwanza atakuwa Abida Aroni na kisha kufuatwa na Agnes Murgor na Fatma Sichale. Watu 13 wanaotafuta nafasi hiyo watahojiwa katika kipindi cha siku 7, na baada ya hapo watu 18 wanaotafuta nafasi ya jaji wa mahakama ya juu zaidi watahojiwa kwa siku 10, wawili kwa siku. Shughuli hiyo imeratibiwa kukamilika tarehe 7 mwezi Oktoba.
So it's really in the interest of the country that we look for the right candidate who has the right qualifications, who has the right temperament, who has the right experience, because we want to see the right person leading the judiciary in the right direction.
Ni baada ya hapo ambapo tume ya JSC itaketi chini na kupiga msasa habari kuwahusu waliohojiwa kabla ya kuwapendekeza watakaofuzu ili wateuliwe na rais na kuhojiwa na bunge. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.